Bana, mimi naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Bana, leo tuko maeneo ya Temeke, umeelewa? Kuja kupiga story ya mtu mzima unamuita Side Mtu Hatari. Bana, Side Mtu Hatari ni mtu ambaye anatengeneza ngoma kali sana. Bana, watu mnaniambia kila siku wao mfuate Side Mtu Hatari. Sasa leo mwaamua kuwasogezeni mtu mzima huyu hapa pande za studio ni kwake, ili mradi kuweza kujua burudani ambazo anazitoa na vitu gani ambavyo anataka kuvipika yeye na kuviachia kwa sasa. Bana, ni follow, ni follow, ni follow mzee baba, ni follow odi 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 wazee.
Niko na wewe tu.
Zungusha tena mwanangu, zungusha, zungusha.
Sauda, Sauda, kumbe wewe haufai. Sauda, nikitoka unatoka. Sauda, kumbe wewe haufai. Nikirudi unarudi. Kumbe wewe haufai. Sauda, nikitoka unatoka. Sauda, kumbe wewe haufai. Nikirudi unarudi. Wewe Sauda, najitahidi kukupa mapenzi. Hey, najitahidi Sauda, najitahidi kukupa mapenzi.
Zungusha, zungusha tena kiuno, zungusha kiuno, zungusha mwanangu, zungusha, dada, zungusha mwanangu, zungusha, we zungusha, we zungusha tena, zungusha, we zungusha. Sijaona, zungusha, zungusha, zungusha tena kidole kizungusha, zungusha na zungusha. Haya, sijaona, zungusha, zungusha. Wo, wo, wo. Angalia. Haya, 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 haya. Unavyocheza unajiangalia uko nyuma, zungusha, zungusha, uko umenuna. Unavyocheza unajiangalia, unavyocheza unajiangalia, unavyocheza unajiangalia uko nyuma, zungusha, zungusha, uko umenuna, unazungusha, nasema zungusha.
Bana, vipi? Mambo vipi?
Da, kama kana kwaje babu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona mwanangu nimekukuta upo busy busy na mitikasi yako ya kazi.
Natafuta riziki babangu. Si unajua hela yenyewe msimu huu mwanangu wa corona ni lazima tutulie kidogo tutafute riziki hapo tumalize viporo vya watu, si unajua?
Vipi lakini kazi zinafanyika kwa sababu sasa hivi kuna msimu wa corona. Bwana, hizi kazi zinafanyika, wasanii wanakuja kurekodi hapo peke yako kama au inakuwaje?
Kuna muda nakuwa peke yangu, kuna muda kama kawaida watu wanakuja kufanya kazi. Kama leo hii kuna sema na mimi nilikuwa nimetoka, ndio kwanza nimefika ofisini hapa mara pap na nyinyi mnaingia.
Jingo yako ni jingo kali sana. Yaani kila sehemu ukisikia tu Side Mtu Hatari
Side mtu hatari, aminia baba.
unajua kwamba wanatengeneza hiti. Hivi nataka niambie hili jingo lilianzia vipi mpaka ukaamua kujiita Side Mtu Hatari?
Ile bwana kwa mara ya kwanza kabisa, kwanza mimi naanza muziki nzio sijawahi kujua kama kuna muziki unatumika jingo. Mimi niko na rekodi ngoma na ngoma zikawa zinasikika kweli, lakini hazina jingo. Imeenda imeenda, kuna mwanangu akanishauri, mbona wenzetu wanafanya kitu fulani na kwa hivi? Nikaona kweli kweli kama amenikumbusha kitu fulani cha msingi, kwa sababu ngoma zilikuwa zinaenda, lakini hajulikani nani kafanyaje kafanya. Kwa ikabidi nimwambie mwanangu amefanya hivi, akatengeneza. Kama si ala kutengeneza ngoma ya kwanza iliyofuata, nikabutua imo na sign ile ile Side Mtu Hatari, aminia baba, chuma chuma ikaenda.
Ndio.
Nikaona yes, kumbe hivi ndivyo inavyotakiwa, maana hata mimi mtu yeyote atanijua yule pale fulani huyu fulani. Sasa akafanya ngoma, maana utofauti unakuwepo kati ya fulani na fulani, kuliko ikiwa hamna jingo, maana huwezi kujua hii ngoma kafanya Side ama kafanya nani. Atoa ngoma hit lakini jingo sina. Lakini sasa hivi na jingo yapo, Side Mtu Hatari, aminia baba. Lakini yoyote ilikuja baada ya kuwa kwamba unatoa ngoma kali, ngoma zinaenda, lakini hawamjui amefanya nani. Sasa imeenda imeenda, nikaona sio kweli, hebu nifanye hivi. Kutokana na ukiangalia kama maproducer wenzetu hao wakubwa wa music fulani huko Bongo Flava nini, wote wana saini. Sawa, kwa wanajulikana, hii kafanya Majani, hii kafanya imefanyika wapi, hii wapi, huu kafanya Mesen. Nikaona sio kweli, nikaforce na mimi nikatengeneza saini yangu ile pale. Sawa, mpaka leo nadunda nayo. Kwa sasa hivi naweza nikagonga ngoma na mtu akajua ngoma hii kafanya Side. Inakuwa ni uhakika. Kwa sababu hata kazi zinakuja kupitia saini yako, unajua. Sababu unaweza nimerekodia mfano msanii mkubwa tu, haina saini, nani anajua anaweza kaamini kama ndio nilofanya hiyo kazi? Hakuna. Kwa hiyo itanibidi niongee lakini kwa hamna maana yote.
Sasa nafahamu nimepita studio nyingi za Singeli, studio nyingi zinaonekana kwamba mazingira yake sio mazuri sana. Yaani sio zile professional. Na nifahamu kwamba wewe urahisi wa kutengeneza studio kubwa kama hii na full IC, urahisi wake uko vipi? Au kuna mbosi ambaye amekumanage na kutengeneza studio kama hii?
Kwa kweli haina urahisi kutengeneza studio kama hii.
Ina ugumu wa 100% kwa sababu kipindi naanza mimi, yani akili yangu inanituma kwamba mimi nataka hiki. Na nikisema nataka hiki napata. Kwa sababu ya juhudi ya kazi zangu na uwezo na uonyesha katika kazi zangu. Mimi hapo nyuma nilikuwa yani kwa sababu sijawahi kutumikishwa kistudio. Yaani kusema nikawa na bosi ananiongoza mpaka kesho. Isipokuwa nilikuwa nafanya kazi library, nilikuwa na bosi wangu mmoja hivi. Tumeenda enda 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 kazi na mimi kipindi niko nafanya kazi hapo hapo library, muda huo naanza muziki.
Ndio.
Na ngoma zikawa moto, ngoma hit, niko library babu, mtu anashika mic ananing'inia nje pale karibu na dirishani pale, anaimba. Ananipa, ananiungia kama 3000, maisha yanafanyaje? Yanasonga. Lakini imeenda enda, unajua Mungu hamtupi mja wake, unajua. Leo tumefikia hapa. Kwa hiyo maana namshukuru Mungu. Sasa kitu studio nyingi za Singeli kidogo liko tofauti. Na mimi lengo langu sio kwamba studio ionekane kisingeli sana, ndio maana iko kibongo flavor, yani naona yani ni studio ambayo mtu yote akiingia na relax, tofauti na zile za kisingeli sana. Kiingia ukuta mtu anavuta sigara nini, nakuwa hamna. Hatuwezi kujenga kwa style hiyo.
Vipi, nani fahamu kwamba una rekodi na Bongo Flava au upo tu kwenye mambo ya singeli tangu zamani?
Mimi sasa hivi, zamani kwa sirekodi Bongo Flava, lakini sasa hivi nafanya.
Na vitu unapiga mwenyewe kabisa.
Beat napiga mimi mwenyewe, kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Isipokuwa kazi bado ziko majikoni humo zinafanya mazingira, zikitoka nadhani watu wataziona.
Bwana Side mtu hatari, watu wanaamini kwamba jina lako likiwa kubwa hata mafanikio yanakuwa ni makubwa. Nataka nitajie ngoma ambayo imekupa manufaa makubwa sana mpaka akasema ngoma ile imenipa yani mbali na jina lakini imenipa hela.
Oh, ngoma zilonipa maana ni sio ngoma moja mimi nimefanya ikawa imenipa majina. Ngoma nyingi kwa kweli.
Ila nataka kwamba na malipo ya hela inakuwaje? Yaani kwamba imekuletea faida kwenye mambo ya hela, jina sio tatizo, ila imekuletea na faida ya hela.
Kwa sasa hivi naweza nikasema kuna ngoma inaitwa Tetema, kuna ngoma inaitwa Nisame Baba, kuna ngoma inaitwa Baba Alifaidi, kuna ngoma inaitwa Mchawi Pesa, Msaga Sumu, ngoma kibao tu zipo ya. Lakini hizo naweza nikasema ndio ngoma ambazo zimeniingizia mtonyo mrefu kwa sasa hivi.
Una plani gani?
Plani yangu kubwa mimi nifike, yani kama leo mmekuja hapa mmeona hivi, kesho mkija mkuone kumezidi kuwa hivi, yani kumebadilika, kumezidi kupagawa, kumezidi kuwa kuzuri yani, na mafanikio mengine ya kimaisha hivyo ndio ninavyotaka mimi.
Nani fahamu kwako wewe hizi kazi za DJ mpaka ukaingia kwenye producer kama hivi, alikufundisha nani?
Katika maisha yangu kwa kweli mimi vitu vichache sana ambavyo nimefundishwa. Vitu vichache, vingi najua mwenyewe kwa sababu mimi ni mtundu tangu hapo zamani. Mimi ni mtundu. Kipindi tunasoma ilikuwa ikigongwa ile kengele ya saa 8 ile ngengenge ya kutoka ya kurudi majumbani kwetu ile. Sasa niko na ndugu yangu, yani ikifika ile mida tunakimbizana yani kabisa, tunawahi kompyuta kuchezea. Tunakimbizana ile mbio mbio. Na atakayewahi kuchezea siku hiyo ndo atachezea yeye tu siku nzima. Sasa ilikuwa hiyo imeenda imeenda kwamba hata shule yenyewe imeenda, watu tunasubiri kengele tu. Nyuma kengele watu tunabeba mabegi yetu mbio. Imefika hatua ndo hivyo, kompyuta mimi iko kichwani kuliko shule. Ushanisoma. Nilipomaliza darasa 7 nikapelekwa garage. Baada ya kupelekwa garage pale nimefanya kazi kama muda wa miaka 2 hivi. Baada ya kutoka pale garage nikaingia kwenye mambo ya library, ndo shule ilipoanzia. Sababu ilikuwa kipindi kile tuko kwenye library. Unajua mambo ya library muda wote tu mikelele kelele na nini hivyo hivyo, pata pata wadau nini, kama katokea bosi pia ana muziki wake. Nikawa napiga piga muziki, mara niko library, mara napiga muziki hivyo hivyo, imeenda imeenda. Nikaona mko ndondoke huko. Sawa, kwa sababu leo hii mtu ambaye hana kazi kabisa utakuta ndio hivyo anakaa vijiweni. Lakini sasa kwangu mimi kidogo tangu hapo zamani nilikuwa sitaki maisha yangu aje kuharibika, kuja kuishia pabaya. Ushanisoma, ndio maana napenda sana kujiongoza, sababu nilikuwa na fikra zangu zote nataka ipo siku na mimi niitwe bosi. Bosi, na mimi nataka hiyo mpaka kesho natafuta hilo neno katika maisha yangu, mtu aniite bosi. Lakini nafanyaje? Lazima niongeze juhudi. Kwa hiyo mpaka imeenda nika nimechukua chumba kule, nafanya kazi hivyo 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 hivyo, imeenda imeenda imeenda. Humo ndani kupo na kitanda na nini, kila kitu kipo ndani. Tunarekodi, kuna kitanda na nini. Nikaona sio kweli, kutokana na jina langu linavyozidi kuwa kubwa, hii itakuwa too much, hem kwa ni force. Ikanilazimu mimi mwenyewe, yani ikalazimu nitoe kitanda nje, yani kila kitu nikatoa. Sawa, bora mimi nilale studio lakini kitanda kisiwepo, ili mradi kila mtu akija ani respect. Ushanisoma kweli. Mungu amtupe mja wake, nikafanya hivyo vitu. Papa nikapata mtonyo, nikasema ngoja nikapange, nikapanga na huko studio kawa natengeneza kama hivi.
Nikafanya mpango nikanunua IC, sababu studio nyingi za Kisingeli
Sina hisi. Ndio kweli.
hakuna IC. Na sio IC, vitu kibao tu. Sababu maproducer wengi wa Singeli kinachowatatiza kwamba hizi program tunazozitumia, sababu shule si hakuna, kwa ujanja ujanja mwingi, hiko ndo kinachotukosti sisi. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo hivi kila ninachokifanya nakielewa, nikiwa na tatizo mwenyewe naweza nikalitibu, hakuna tatizo lolote ambalo litaweza likanisumbua kwa sasa hivi. Isipokuwa pia nina watu wangu ambao nataka nahitaji kuwasimamia, lakini sio kwa sasa. Kwa sababu hizi kazi bwana, ukisema ujitoe sana baadaye na unakuja unalia. Kisha nisome ni hivyo.
Kwa hiyo wewe sasa hivi una wasanii ambao unawamiliki au wasanii hauna?
Nilitoa wasanii, mimi sina wasanii kwa kweli. Sina wasanii wa lebo, sina, sababu studio yangu mimi najenga, sawa? Nairekebisha mpaka itapokuja kuwa sawa ndo nitasaini wasanii. Kisha nisome. Kwa sasa hivi kwanza nafanya mpango, natafuta riziki ili ofisi izidi kuwa juu, kwa sababu mama yaani wanasema mshika mawili moja umponyoka. Ndio hii nikichukua wasanii nikiwamiliki hapa sitafanikiwa kitu chochote kwa kweli. Sababu wasanii leo hiyo hata ukiwafanyia kazi ngoma imeenda wametusua nao wanatusua, yani mita waoni tena.
Ndio.
Yeah.
Nataka nifahamu changamoto za kufanya kazi za Singeli.
Changamoto wasanii wa Singeli wana dase hasa huko kwetu Temeke, wasanii wakipata ngoma zile hiti dharau kede kede. Wanadharau. Hizo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo sisi watu wa Temeke huko.
Kuna wasanii ambao umewatengenezea hit afu baadaye wakakuonyesha fadhila wakaonyesha dharau.
Wasanii wapo kibao tu, lakini nashukuru Mungu kitu kimoja kwamba mimi msanii akinilipa hata akinidharau potelea pote. Sikanilipa. Kwa hiyo inakuwa hainisumbui sana.
Hivi kuna watu ambao umewafundisha mambo ya DJ au producer kama kazi unazozifanya wewe mwenyewe?
Wapo. Ya, wapo wengi.
Kama nani?
Kwa majina na wahifadhi, wenyewe wanajijua.
Hasa umesikia?
Wapo.
Kwani mtu ukimwonyesha ukimwambia bwana mtu fulani nimemfundisha kuna ubaya wote?
Hamna. Isipokuwa wao wenyewe wanakataga tu kwamba eti mimi sijawafundisha. Lakini niseme kitu kimoja. Haya nyie maisha tu. Kama maisha yanatakiwa tusidharauliane, yanatakiwa mtu ukubali hivi na hivi na hivi na hivi. Sio leo hii unaanza kuongea shiti na nini na kwa ipendezi. Bora useme tu bwana hivi na hivi. Mimi kuna watu wamenifundisha naweza nikawataja. Lakini kuna watu mimi nimewafundisha nikiwataja watanuna. Haipendezi sasa. Natakiwa ukubali tu. Ushanisoma eh? Hivyo yani.
Kwa hiyo nataka nifahamu sasa hivi una plani gani, kwa sababu kuna wasanii wadogo wa Singeli wanatamani kuja kurekodi kwako wewe, lakini wanakuwa wanaogopa, wanakuwa na hofu. Wewe wasanii wa watu kama hao wadogo ambao wanaanza, una plani gani za kuwasaidia hususan kwenye mambo ya kurekodi?
Kwangu mimi bwana, msaada kwa wasanii wadogo upo. Napenda nasaidia sana, na maana leo hii mimi kidogo niko kivyangu, sababu leo hii hata nikisema ni force nikakaa Kinondoni mimi naweza, lakini Temeke bado sijamaliza. Kwa hiyo natakiwa tusaidiane ili tufike mbali, kwa sababu kuna itikadi moja ambayo ipo katika maisha yetu sisi ya muziki wa kipindi hiki. Msanii akitoboa naye anatoboa, yani maana yake kama alikuwa anakaa Temeke, huyo ni wa Kinondoni tena. Anaanza Kinondoni, ataenda wapi wapi huko. Kwa hiyo itikadi hiyo ndio ipo kwa sasa hivi. Lakini kwangu mimi hata nikitoboa kwa sasa sitafanya hivyo.
Utabaki hapo hapo Temeke.
Kwa sababu bado hapo na watu kibao wanahitaji kusaidiwa na mimi. Sababu mimi nafanya kazi, niko na mwanangu mmoja anaitwa Kichwa Tati. Ndio tunafanya hizi kazi, tunaimba wote. Sasa eh? Lakini imefikia kwamba ile ngoma ili izidi kuwa kupushi, sawa? Lazima naisimamia mimi. Sawa, kama ulishaonaga RJ the DJ, yule jamaa yuko Wasafi pale. Anaweza akatoa ngoma hata sauti yake isipokuwepo, anapush kwa jina lake. Sasa kuna mimi nafanya hivyo, lakini tofauti kwamba mimi nyimbo mwenyewe najazaga baki natia sauti, ndio tofauti wake, lakini nazibeba mimi mwenyewe hata kama nimeimba na mtu.
Ndio.
Nazibeba mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndio kila kitu. Sasa nasoma kama mimi na push na nini hivyo maisha yanasonga.
Anafahamu kitu kingine. Bwana, wewe unaonekana asilimia kubwa unatengeneza sana ngoma za Mudi msanii. Yaani nifahamu kwamba leo hii akitokea Meja Kunta kutaka kufanya kazi na wewe, unaweza kufanya naye kazi?
Huyo nishai kufanya naye kazi. Sio kama namkataa, sijawahi kumkataa msanii. Na ndio maana kipindi kile Mudi yupo, Meja yupo. Mimi nilikuwa nawarekodia wote. Kwa sababu hata bifu lao ukiangalia kwa makini limesababishwa tu, alikuwezi kuwa bifu. Hili limesababishwa tu. Zamani wale walikuwa marafiki wale. Marafiki tena wakubwa. Ila mimi naweza nikasema zamani kipindi hiko mimi niko library sasa nasema. Alikuwa anakuja Meja. Sawa, anamuulizia Mudi, maisha yanasonga. Anamuuliza bana brother yuko wapi hapa? Akamwambia hajafika, anaenda. Wanaongea vizuri, anaenda huko, alikuwa na pikipiki kipindi kile, anaenda Buza kwa Mudi, wanaenda wanapiga story, anaweza kaudi yote. Lakini kwa jinsi hali ilivyokuja kubadilika ndo nikasema kumbe maisha yanahitaji roho mbaya. Ili ufanikiwe unahitaji roho mbaya. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana Kuna karoho mbaya fulani kameingia hivi katika maisha ili ufanikiwe. Ndio hivyo.
Kwa hiyo bado sasa hivi wote una mawasiliano nao mazuri, kwa mfano kama Meja Kunta, mnachekeana, mnawasiliana au ndo upo pande mmoja kwa Mudi msanii?
Sijawahi kugombana na msanii mimi hata mmoja. Kwa hiyo hata Meja mara nyingi sio kwenye simu. Zamani tulikuwa tunawasiliana, lakini badala ya mamu tena. Ndio yale niliyosema kwanza, wasanii wakitusua wanatusuka.